Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu tena. Ni wakati mzuri, tuko na Athmani Mnenge ndani ya nyumba, tunazungumza michezo. Mnenge, karibu.
Asante, nashukuru Mungu salama, ni siku nyingine tena.
Naam.
Naam.
Simba bwana wameachana na Mgunda, na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisa mtendaji mkuu, kwa sababu walioitaja hapo ni mkataba umekamilika. Kwani mkataba ukikamilika mtu huwezi kumwongezea?
Inategemea, kuna wakati mwingine mnaangalia matakwa ya kile ambacho alichowafanyia kwa kipindi ambacho alihudumu kwenye klabu yenu, na wakati mwingine pia vile vile inawezekana hata yeye muhusika pia labda baada ya mkataba kuisha anahitaji changamoto nyingine, labda huwezi jua, kwa sababu unazungumzia Mwalimu Mgunda, timu ya wanawake kwa muda mwingi ambao amekuwa akifundisha vilabu tofauti hapa Tanzania, amekuwa akifundisha timu ya wanaume, lakini baadaye alipokuja huku kwenye klabu ya Simba alifundisha timu ya wanaume, baadaye akaja akamishwa timu ya wanawake. Sasa huwezi jua, labda inawezekana kwa upande wake yeye ameona labda inahitaji changamoto nyingine huku kwa wanaume. Kwa hiyo ni yote yote inategemea, kwa kuwa ni mkataba umeisha, umeachana kwa amani hivyo.
Sababu imesema mkataba kuisha, sio kama Mgunda ameachana Simba.
Ndio maana nikasema
Yaani hapa taratibu, yaani hapa Simba ndo ameachana na Mgunda, sio Mgunda ameachana, kwa taarifa hii.
mkataba unapokuwa umeisha mnakuwa mmeachana kwa sababu hakuna alovunja mkataba, mkataba umeisha. Kwa hiyo inawezekana baada ya mkataba kuisha, inawezekana labda mwenyewe mlitaka kumuongezea akasema hapana, au inawezekana nyie pia vile vile alikuwa willing kuendelea, au inawezekana vile mkaona kama vile kwa sasa tulipofikia hapa tunahitaji mtu mwingine.
Au nyie mlikuwa mumtaki tena?
Kwa hiyo mkataba umeisha, hakuna ambaye ameleta malalamiko kwa mwenzie. Kwa hiyo nadhani wameachana kwa amani.
Mgunda eneo alilofeli mara ya mwisho ni Simba Queens kuondolewa pale CECAFA wakiwania kwenda kucheza Champions League. Hiyo ndo ndio hatua ambayo watu wanaona labda Mgunda hajafanya vizuri, lakini ni mengi Mgunda amefanya ndani ya Simba.
Ya Mwalimu Mgunda amefanya vizuri ujue kuanzia timu ya wanaume huku timu kubwa, kwa sababu ujue kuna wakati ambako Mgunda anaingia kwenye timu Simba walikuwa wanaenda kucheza Malawi nadhani na Nyasa Big Bullet, wakaenda kule wakapata ushindi nadhani magoli mawili kitu kama hicho kwa bila.
Nyasa Big Bullets.
Kwa kuanzia pale ukiona hata ile rhythm ya Simba
Wakaenda na Angola na kina Petro de Agosto, kitu kama hicho.
walienda kucheza na Angola kule pia walienda kucheza wakaenda kule wakapata ushindi. Kwa hiyo unaona kabisa Mwalimu Mgunda aliingia kwenye kipindi ambacho Simba ilikuwa kidogo inayumba, akaja kaweka vizuri, na hata hii msemo ambao unasema boli itembee ni baada ya yeye kuingia pale, slogan ya yeye kuingia pale, mpira upigwe, mpira unatakiwa uchezwe.
Slogan hiyo. Mpira haupigwi, mpira unachezwa.
Kwa Mwalimu Mgunda kwa kiasi kikubwa alifanya vizuri. Baadaye ujue alikuja akaletewa makocha kwa nyakati kadhaa hapa, wengine ambao wanakuwa wako pamoja kwenye timu ya wanaume, lakini baadaye akaja akamishwa timu ya wanawake. Timu ya wanawake amefanya vizuri, kama unaona hapo ujue ubingwa ulikuwa ukishikiliwa na JKT ya wanawake.
Amerejesha.
Baadaye Simba wamekuja wameuchukua msimu jana. Sasa baada ya kuja kwenye mashindano haya ya CECAFA ambayo yanatoa mwakilishi wa kwenda kwenye klabu bingwa, inaonekana Simba hawajafanya vizuri, wameambulia nafasi ya 4 kule, na kitu ambacho wanaamini kama wamefeli, kwa sababu msimu jana walikwenda mpaka hatua ya mashindano ya Afrika wakacheza kule Morocco. Kwa hiyo
Kwa hapo nahisi kwamba kilichomgharimu ni hicho. Naona kubaliana.
inawezekana, unajua siwezi kusema kimemgharimu. Kumbuka mwanzo nilikwambia huwezi jua kwa sababu mkataba umeisha, nani kaamua kwamba bwana tusiongeze. Ushaona? Kwa hiyo huwezi kujua. Nazungumzia kile ambacho alikitoa ndani ya Simba na hadi timu ya wanawake, kwamba hapa mwishoni inaonekana timu ya wanawake haikufanya vizuri kwenye mashindano ya CECAFA walienda kufanyika kule Ethiopia.
Mgunda amekuwa kama Big G. Yaani kuna muda klabu inakuwa inamhitaji sana.
Naam.
Wakati ambapo klabu labda kuna shida ya makocha wa kigeni wameondolewa au makocha ambao walikuwa wanaaminiwa wameondolewa, Mgunda amekuwa kimbilio la Simba pamoja na Matola. Unafikiri moment nyingine inaweza katokea tena Simba wanamhitaji, tayari Fadlu kaondoshwa, alafu Simba wanamhitaji tena Mgunda?
Ujue Simba na Yanga huwa kwa muda mrefu sana zilikuwa zina makocha wao ambao kila linapokuwa linatokea wamekuwa wakikimbiliwa kwa wao makocha. Yanga kuna kipindi ilikuwa mwa Mzee Mkwasa, kila linapotokea wanakwenda. Minziro pia kipindi cha nyuma ilikuwa hivyo. Upande wa Simba ulikuwa kuna Jamhuri Kihwelo, mara nyingi sana wakitokea kwenye tatizo lolote wanamchukua. Karibuni hapa imeona Mwalimu Mgunda amekuwa kila Simba anapokuwa wafanye vizuri wanakuwa nanili. Matola kidogo amekuwa na dumu, amedumu kidogo muda mrefu kwenye klabu ya Simba.
Ingawa anapigwa mawe.
Kupigwa mawe ni sehemu ya hizi timu, unapokuwa timu kubwa kama hizi tegemea vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona Mwalimu Matola amedumu kwa kiasi kikubwa sana kwenye timu ya Simba. Sasa Mwalimu Mgunda unajua upande mwingine Wakati tunazungumza hayo, ujue kumbuka Mgunda yuko kwenye jopo la makocha wa timu ya taifa. Sasa inawezekana wameona kuwajibika huku na huku inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo bora wamwache huku afocus na sehemu moja pia vile. Wakati mwingine unajua kama kocha unapokuwa una focus na huku na huku inakuwa ni tatizo pia. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi unazungumza timu iko kwenye maandalizi, Simba Queens wako kwenye maandalizi ya ligi kuu, na sasa hivi kuna ngao ya jamii ambayo wataenda kucheza timu nne zile zilizokuwa za juu.
Lakini
Wakati huo timu ya taifa inacheza wamesafiri leo hii. Kwa wakati mwingine wanaona bora wamwachie mtu mwenye nafasi ambaye anakuwa yuko anajua hii ndo timu yangu husika kabisa, kuliko anakuwa anagawa majukumu leo hii anachia msaidizi wake hivyo.
Wameshasafiri wako Cote d'Ivoire.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja ya sababu pia vile vile.
Unahisi Simba wamefanya maamuzi hayo kwa shinikizo la wakati huu, labda la muda, kwa sababu kocha anaonekana yupo huku na huku, labda wameamua kulingana na situation ya sasa hivi tu, lakini uhalisia hauko hivyo.
Hilo wanabaki kujua wao watu wawili undani wao kwamba kwa nini wamefikia hivi.
Undani wao.
Sisi tunajaribu kuzungumzia kile ambacho labda tunahisi inawezekana ikawa hiyo nimesababisha au labda vipi. Na ndio maana nakwambia ila timu ya taifa inawezekana pia, unajua kuna vilabu vingine huwa havipendezwi, huwa havipendi mwalimu wao mkuu anapokuwa anafundisha kwenye timu, yani anakuwa na kazi mbili mbili. Kwa hata programu zile zinakuwa, kuna wakati anaweza kaandaa programu akaiacha katikati, akamwachia msaidizi. Unajua msaidizi na mkuu ni vitu viwili tofauti, mkuu ni mkuu vile vile.
Ni tofauti.
Kwa hiyo inawezekana Simba ameangalia kwenye engo hiyo akaona wamtafute mtu ambaye anakuwa anapatikana muda wote wanapokuwa wanamhitaji.
Kwa kauli hiyo, ukivaa joho la mashabiki wa Simba au na wanachama, unahisi wameridhishwa sana na maamuzi hayo?
Ujue Mgunda ni kipenzi cha washabiki wa Simba. Ujue yani kwenye hili siwezi kumzungumza kwa ujue Mgunda amebahatika kuwa na watu wengi wa Simba wanamfurahia na wanampenda, na ni mara nyingi hata ukisikia comment zao anapokuwa amerudi pale Mgunda wanalalamika kwa nini msingemwacha aendelee hivi. Kwa hiyo mimi nadhani siwezi kuvaa kuhusika moja kwa moja, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba watu wa Simba watalalamika sana, kwa sababu watu huwa wanalalamika pale ambapo timu labda imefanya vibaya. Timu ya wanaume sasa hivi kwenye nyakati nzuri. Kwa hawawezi kaanza kumzungumzia Mgunda wakati timu iko kwenye rhythm nzuri. Timu ya wanawake haijafanya vizuri. Kwa hawawezi kaanza kumzungumzia sana Mgunda kwamba bwana Mgunda si vipi. Kwa sasa hivi ni kama vile lakini nyuma ya nanili ni kwamba watu wa Simba wamekuwa wakimkubali sana Mgunda.
Na unahisi ukivaa sasa uhusika labda wa Mgunda, yeye kama yeye anachukuliwaje, anajichukuliaje? Labda kuna muda anakuwa anahitajika na klabu kwenye terrible situation, wakati ambapo hali ni ngumu, yeye kama kocha, of course ukimuona juu juu, mtazamaji utakubaliana na mimi kwamba ukimuona huwa hapendi kuzungumza hilo jambo, lakini yeye huwa anaangalia kibarua chake, bana, mimi niko Simba, niulize kuhusu Simba. Yeye kama yeye, kama binadamu, unahisi ni huwa anajichukuliaje?
Au hiyo wakati mwingine kama watu wanakukimbilia, maana yake wewe ni muhimu pia vile vile. Kwa hiyo mimi naamini Mwalimu Mgunda anaamini Simba wanajua thamani yake. Yaani mpaka wanakuwa, kwa sababu kuna walimu wangapi? Unajua kuna walimu wengi sana wako. Yaani kwa level na standard ya Simba ni timu ambayo timu kubwa, walimu wengi leo hii wanakuja wa madaraja ya juu kabisa. Sasa kama wanakuwa wanamkimbilia yeye kwenye hilo tu ni heshima tosha kuonyesha kwamba wanamthamini kiasi gani. Kwa hiyo mimi naamini bado Mgunda anaamini kabisa kwamba bwana wana Simba wanaamini thamani yake ni kubwa.
Musa Mgosi, unahisi ni wakati sahihi kupewa hiyo timu kuiongoza? Tunaelekea kwenye ngao ya jamii na kuna mashindano mengi makubwa yanakuja kwa wanawake.
Musa ameshakuwa na timu ile muda mrefu. Sio kwamba hivyo anavyoachiwa kwamba ni mgeni. Kwa ni wachezaji ambao ameshakukani kama kuwatambua, inawezekana akawa anawatambua sana kuliko hata mwalimu Mgunda. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Musa ni mtu sahihi kwenye ile timu, sio mgeni, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akihudumu na ile timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Musa bado ni mtu sahihi sana kwenye ile timu.
Kabisa.
Kabisa naamini kabisa katika Musa Mgosi, kwa maana kwamba anawajua. Mimi naamini unajua kocha wakati mwingine kuwajua wachezaji inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Musa Mgosi anawajua wachezaji wengi sana wa timu ya wanawake na kwa wachezaji wanawake kwa ujumla kwenye ligi ya Tanzania.
Okay.
Naam.
Mtazamaji, tulikuwa na Athmani Mnenge, tunazungumza mkataba kuisha kwa Mwalimu Juma Mgunda. Mnenge anasisitiza kwamba Mgunda bado ni potential kwenye mpira wa Tanzania, inawezekana kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa wameamua Simba akatumike kwa ajili ya bendera, lakini bendera ya Simba ameachiwa Musa Hassan Mgosi. Bana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Labda una kitu cha kuongezea kuhusu hilo?
Cha kuongezea nadhani tu ni kwamba Simba nadhani itakuwa sio mwisho kwa mwalimu Mgunda kuhitajika Simba, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akijitoa kwa kiasi kikubwa, na hata anapokuwa yuko pembeni ya Simba huoni kama mwalimu ambaye anayezungumza vibaya kwa Simba. Always huwa anazungumza mazuri kwa Simba. Kwa hiyo mimi naamini bado ni sio mwisho kwa Juma Mgunda kurudi pale Simba.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, asante kuendelea kutufuatilia. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X BMTV Tanzania. Asante. Mimi ni Peter Luse, nilikuwa na Athmani Mnenge. Shukrani.